Kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii na nitafanya. Yes. God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya.
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
Home of the best.
Mimi vile vile nataka niseme asanteni sana watu wa Nairobi na makanisa ya Nairobi kwa kutuombea, kuniombea mimi na kuombea serikali ya Kenya na kutuombea kama taifa, kwa sababu Mungu ametupatia majukumu. Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani? Si ndio? So mimi nimefurahi sana kwamba Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo. I am a very proud president of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii na nitafanya. Yes. God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya. And I have every intention to make sure that we transform our nation. Ndio sababu niko tayari kuungana na viongozi wote na kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwa Kenya hii na tuweze kutekeleza ile mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya. Because one man cannot do it. One party cannot do it. One region cannot do it. But together, united, people from all communities, all regions, all political formations, every ethnic community, every religion, all of us united, we can achieve much together. Na ndio mi nawapongeza watu wa Nairobi kwa sababu ya umoja wenu. Mumeungana, mumeshirikiana, mumefanya kazi pamoja, mumetuambia hapa, Imwa Tokuyu, leader wa majority, amesema broad base ilianza Nairobi. Pengine tungesema mlisoma barua ikiwa bado ndani ya bahasha. Mlitutangulia na mkaona ni vizuri Kenya ifanye kazi kwa pamoja.